Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koa mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations. Homina.
Omari Mtunge kutoka Mafinga, mbele yako hii madhabahu inaitwa Homina. Jitambulishe.
Hosana. Mimi naitwa Omari Mtunge.
Kutoka wapi?
Kutoka Mafinga.
Kutoka Mafinga.
Ndiyo.
Kwa saizi umetoka Mafinga.
Nipo kwa shemeji Mama Fau.
Wapi?
Kwa shemeji Mama Fau hapa.
Huyu Omari ni shemeji. Kwa ametokea kwako.
Ndio, alikuwa anaishi Mafinga.
Ehe.
Yaani baada ya kuonekana kule ana matatizo, kwa hiyo nikawa namshuhudia kwa muda mrefu sana, lakini baadaye akakubali ndo kuja kwangu.
Akafika hapa.
Ndio.
Haya, Omari, leo unapenda kumshuhudia Mungu wa Homina kwa matendo makuu aliyokutendea, kwamba ulisumbuliwa na roho ya uoga iliyokupelekea kuogopa watu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hata ushemeji yako ulikuwa unamuogopa.
Ndiyo. Alikuwa anasema tuje kanisani.
Usumbuliwa zaidi ya miezi 4.
Ndiyo.
Mahangaiko ni kwa waganga wa kienyeji. Hebu tuambie ilikuwa kwaje mwanzo?
Yaani mwanzo sasa mimi nafanya biashara ni machi. Nienda kama sehemu moja mimi naitwa Sokani. Bwana jiuzia vioo. Kaona mtu ananiangalia. Huyu mtu mbona ananiangalia?
Huko kijijini ulikwenda.
Ndiyo. Nikanyamazia kimya. Nikaona tena amejitokezea tena mwingine. Hao watu vipi?
Wanakuangalia.
Tena nikaona amejitokeza mwingine. Hao watu vipi? Nikaona mbele wapo wazi. Nikabaki tu na ujasiri wangu na nikaanza tu kuhangaika, hangaika, hangaika, hangaika. Wale bado wananifuataga tu, bado wananifuata. Nauza hapa nao wananiangalia tu. Nauza hapa wananiangalia tu.
Kwa hiyo hiyo hali ilienda zaidi ya miezi 4.
Miezi minne.
Hebu tuambie kwa waganga wa kienyeji ambako ulikwenda. Ikawaje?
Yaani hapo nienda miezi minne nikaja nikaokoka.
Ukaja ukaokoka.
Ndiyo. Nilipookoka pale nikaona nyumbani pale hawafiki fiki, hawafiki jirani hapa. Sasa nikatoka pale. Nikaenda kwa mganga wa kienyeji. Nikaenda kwa mganga wa kienyeji, sijui nikaona amesema amenipa tu dawa kama ya biashara. Sasa dawa ya biashara amenipa dawa ya biashara, lakini nilikuwa sitaki dawa ya biashara. Nikataka niipokee hivyo hivyo.
Ukarudi na hiyo dawa ukatumia, lakini matatizo yale bado vile vile.
Nikaona tena bado vile vile yamezidi.
Ulifika fikaje hapa Homina sasa?
Na nilipofika kule nyumbani nikatumia, nikaona bado matatizo yale yale. Mimi nikabaki tu hivyo hivyo. Nafanya biashara tena wananifuata tena. Fanya biashara.
Wanakufuata watu hivyo.
Wananifuata hivi. Nenda huko wananifuata. Nenda huko.
Sasa si wateja wewe, sasa wewe mfanya biashara usikufuate watu.
Wote wanunue.
Wewe ni mfanya biashara. Sasa wewe hutaki watu unaoza. Wewe mali wala wewe wala mtunge wapi?
Ndio.
Kwa hiyo ikaendelea hiyo hali hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Wanakuja kukushangaa tu kununua wanunui.
Hawanunui.
Kwa hiyo ukarudi kwa shemeji yako sasa.
Nikapandisha sehemu moja inaitwa Changalawe. Wakaja wale watu wakaja wakanipiga. Waliponipiga sijui wakaenda kunidumbukiza wapi sielewi. Ikawa
Kwa nini walikupiga?
sijui wamesema sijui kwani nimetembea uchi watu nimevaa nguo.
Yaani wao walikuwa wanakuona wewe upo uchi.
Watu mimi nimeona nimevaa nguo.
Wakati wewe unajua umevaa nguo.
Nimevaa nguo. Wakanipiga wakanipeleka kituoni. Kituoni asubuhi naamka saa ngapi? Saa 4. Naona nipo nje. Mkono huko umeumia. Kidogo tu nikaona blaza huyu hapo amenifuata pale kwa kituo. Wewe huku unatafuta nini? Sana mimi sielewi, jana nilikuwa naenda kuuza changarawe lakini nashtuka nipo kituoni. Nimeumia mkono. Mpaka sasa mkono umevimba hivi. Papa akanichukua akanipeleka hospitalini. Nikatibiwaga.
Sasa ndio shemeji yako akakuleta hapa sasa.
Ndio shemeji pale nilipona ule mkono ule ufungua ule pio pio. Shemeji mke wangu akaja akakimbia. Sasa naona nimeumia, akakimbia.
Yaani kuumia tu mkono mke akakimbia.
Akakimbia. Shemeji akasema mbona huku nahangaika peke yako, njoo huku. Nikasema hamna, niko si. Kwanza sina nauli. Roho nyingine nikasema nenda. Hiyo saa ngapi sasa hivi? Nikachukua misuruali yangu. Shemeji akanitumia nauli. Nikawa sina hata nauli. Akanitumia nauli ndo nikaja. Sasa kwenye gari tena nikaona wale watu tena wapo.
Wanakushangaa.
Wananifuata tena. Mwingine kwenye gari nikaona amenishika kiunoni. Mwingine tena amenishika kichwani. Nikasema, Mungu wangu, mimi nifanyeje mimi? Nikabaki tu hivyo hivyo.
Ukaja ukamsimulia shemeji yako.
Ndio nikamsimulia shemeji, shemeji mzee nikatokea 1 2 3.
Ndio akakushauri ufike hapa sasa.
Ndio akanishauri nikafika.
Baada ya kufika hapo ukaombewa.
Nikaomba.
Hiyo hali ikoje sasa?
Yes, sasa hivi. Nipo safi kabisa.
Haleluya. Haleluya. Haya, na wewe shemeji, ehe.
Hosana. Amina. Nami pia. Kwa kweli huyu shemeji yangu alikuwa na changamoto. Yaani amehangaika, ikafika mahala namuuliza Mungu shida nini? Nitamtoaje kule aliko? Mimi nina asili ya huruma, mtu kama anateseka. Kwa hiyo vile tangu anaanza zile changamoto, mimi nikawa ni mtu ambaye namfuatilia kwamba ehe, leo umeamkaje, umeshindaje? Akawa ananielezea hivyo hivyo.
Huu upendo huu ni shemeji yako ameoa mdogo wako, dada yako, au umeolewa kwao?
Yaani huyu hapa ni kakake na mme wangu. Kwa hiyo nikawa namfuatilia, vile kumfuatilia nakuta mbona huyu mtu kama ana shida sana. Nikajaribu kuongea na mke wake, namuulizia hii changamoto yake vipi? Aliniambia saa zingine mimi hata simuelewi. Yaani yupo yupo tu. Sasa ile mimi nikawa naumia. Baadaye nimefuatilia, nikawa nimeongea na wifi yangu, nikawa nimeongea na mume wangu kwamba nyinyi mnaona hili tatizo mwisho wake ni nini? Akasema kuna dawa tulimtafutia anatumia. Nikamwambia haya, mwacheni atumie basi. Ametumia, amemaliza, hazijampa majibu. Nikaendelea kuongea naye yeye kama yeye.
Ndo akakubali.
Na namshukuru Mungu akakubali.
Ndo akafika mara hapo.
Ndiyo.
Leo mko wote madhabahuni anatoa ushuhuda.
Yaani nafurahi sana.
Haleluya. Omari, unawaambia nini walioko mbele yako?
Naomba hapa mahali tusirudi nyuma, tuendelee kwenda mbele.
Haleluya. Haya, geuka Omari wa. Roho ya magonjwa mwisho. Kukosa amani. Kukosa amani mwisho. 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 Amani ya kweli iko kwa Kristo. Haya, malizika. Asante. Amina, amina, amina. Haleluya. Haleluya.
Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations, Homina,